Na mtazamaji wa Jumba la Sinema, hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia kiganjani kwako. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kucomment, kulike na kusubscribe kwa sababu unakuwa mtu wa kwanza kupata update zote zinazohusiana na filamu. Hapa nakuaga na wadau tofauti tofauti wanaohusiana na filamu, madirector, makameraman, watu wa location, waigizaji wenyewe. Tunakuwa pamoja katika kupiga stori mbili tatu hapa na pale na kujifunza zaidi maisha yao ndani ya filamu na nje ya filamu. Kuna changamoto nyingi sana wanakumbana nazo ambazo sisi hatujui, lakini tunapoiona kazi sokoni tunaona imefanywa kirahisi sana. Leo hii niko na kiongozi mwenye dhamana ya filamu Tanzania. Atatuambia anaitwa nani na tuko naye kama dakika 15 tu. Tutajifunza vingi sana ndani ya filamu, tutajua jinsi ya kuandika midodoso ili tuchukue mikopo tufanye filamu zetu ziwe za muonekano na kutafuta uhalisia zaidi. Dada, mambo vipi?
Bwana poa.
Karibu Mbeya.
Asante sana, hongera sana kwa kuwa na kipindi cha Jumba la Sinema.
Pole na baridi. Asante.
Baridi kimsingi asante sana sababu Dar es Salaam ni joto sana.
Koti umepata?
Naendelea kutafuta koti zuri.
Unaendelea kutafuta koti zuri.
Yeah.
Karibu sana katika kipindi cha Jumba la Sinema.
Shukrani sana.
Watazamaji wa Jumba la Sinema wanataka wakujue wewe ni nani, una shughuli gani? Mi nimetaja tu kwamba unahusika na maendeleo ya filamu ndani ya bodi.
Jina langu Ali Makata.
Ali Makata.
Jina langu ni Ali Makata. Bodi ya Filamu, mimi ni afisa maendeleo ya filamu Tanzania. Na pale bodi katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiago Kilonzo huwa anagawa majukumu. Yaani tuna majukumu yetu mama, sijui kuhakiki filamu kupitia miswada, kuhakikisha kwamba tunawajibu wadau barua zao, lakini kuna kazi za ziada huwa anatoa kwenye miradi mbalimbali, program mbalimbali. Mimi pale bodi ya filamu nahusika zaidi na utoaji wa mafunzo kwa wadau wa filamu nchini Tanzania.
Niko na mtaalamu kwa hiyo tutaongea kitaalamu zaidi. Kwa pale darasani naamini utaingiza knowledge kubwa sana. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuitazama simu yako, endelea kuchukua mafunzo. Kama wewe ni muigizaji, mwandaaji wa filamu, ili eneo linakuhusu sana. Tuje kwenye mafunzo. Unadhani wasanii au waandaaji wa filamu na waigizaji wa filamu wameisha kizi mafunzo ya uandaaji wa filamu au walioandaa?
Kimsingi kwanza tutakuwa tujue kwamba elimu ni bahari. Hizi ni lugha ambazo zilikuwa wakati tunasoma shule, ilikuwa tunaambiwa kila shule ina moto wake. Sawa. Sasa huu moto wa elimu ni bahari ilikuwa na maana kwamba elimu haina mwisho, ni pana. Kwa maana kila siku kama uhai una afya njema, basi unapaswa ujifunze kila siku. Kwa hiyo hatujafika kikomo ama waandaaji hawajafika kikomo wa kujifunza, kwa sababu ukiangalia technology kila siku inakuja mpya. Kamera tulianza na kamera za hivi, lakini sasa hivi zinakwenda, kuna ma red camera, kuna Black Magic. Kwa hiyo kamera zinakwenda, kwa hiyo technology inatembea kila siku.
Black Magic.
Kwa hiyo hatuchoki kujifunza, ila tunajaribu kuona namna ambavyo tunaweza tukawafikia wadau wakajifunza pale ambapo wanahitaji kujifunza, ili kabla hujamlaumu labda akapeleka filamu yake sokoni haijafanya vizuri kwa sababu ya changamoto labda ya utengenezaji. Tunapaswa sisi kama serikali, bodi ya filamu tumchukue huyu mdau kumweka darasani kwa muda wa siku 2, 3, 4, apate hata ile misingi, ili akienda kutengeneza filamu yake sasa aseme nimepata misingi hii, acha nikatengeneze kazi yangu. Kwa hiyo
Ambayo itakuwa na soko zuri.
Yaani kwa sababu ukitengeneza kazi iliyo bora basi hata sokoni pia hautapata changamoto sana. Lakini yes,
Asante kwa sababu umetoka kwenye ofisi, yani umetoka jikoni. Ili swali naamini wadau wa filamu utawasaidia kujibu. Mimi naomba nikuulize wewe sasa kama Ali Makata, ukiachana na kofia ya bodi ya filamu, soko la filamu limeshuka au limepanda?
Soko la filamu limeshuka au limepanda? Ukisema soko la filamu limeshuka au limepanda, kuna kitu kimoja. Kuna mtazamo wa miaka 10 iliyopita na kuna mtazamo wa sasa.
Iliyopita.
Kwa mfano, tolee mfano. Sasa hivi Tamthilia unazoziona zinafanya vizuri. Hapo kuna mabadiliko.
Ndio.
Kuna watu walizoea movie, filamu, feature film, lakini sasa hivi soko limehama Kwenye series.
Tumekuja kwenye series. Lakini kipindi cha nyuma wakati filamu zinaanza, tulianza series.
Tulianza series ya miaka 2000, ikaja 2000 kuanzia na 5 kuja juu, Ikawa feature film.
Ikaja single zikaja single. Feature film.
Sawa, kwa hiyo zikawa zinafanya vizuri sana, watu wanatengeneza filamu, Pilipili Steps yupo na JMC na watu mbalimbali, sawa, wanunuzi.
Splash.
Filamu zinafanya vizuri. Baadaye sasa kuanzia miaka ya 2015 kuja juu, si ndio bwana, zikaanza series. Hapo ndipo ambapo watu wanachanganya sasa, kwa sababu sasa hivi kwa mfano series moja yenye season labda 4, mtu anapata zaidi ya milioni 200 kwenda juu, japokuwa hupewi zote kwa pamoja, lakini watu wanapata. Ndio maana producer ana uwezo wa kuwa na watu anawaajiri zaidi ya watu 100. Kuna mshika kamera, mshika taa, kuna nani, lakini wale wasanii pia anawalipa. Kwa hiyo maana yake kwamba
Tayari soko kwenye upande huo limekuwa kwenye series.
soko kwenye upande huo limekuwa. Ndio maana wadau wengi wana, yani kwa mfano hizi media zetu ambazo zinatengeneza zinapokea hizi kazi, unaona kazi hii inaisha, inatambulishwa hii, hii inaisha, wanajaribu kuchanganya changanya maproducer ili mradi kila mmoja aende sokoni. Kwa sasa hivi ukiangalia soko la filamu kwenye upande wa series linazidi kukua ukilinganisha na huko nyuma. Kwa hiyo ni kipindi kwa kipindi kutokana na teknolojia inavyokimbia na wadau wanataka nini. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye muziki kuna wengine wanasema muziki wetu huu sio watu wameenda kwenye mapiano, unaangalia na soko linavyotaka.
Kwenye mapiano soko linavyoenda.
Kwa sasa hivi leo kwenye sales naweza nikasema limekuwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu wanunuzi wamekuwa ni wengi. Kuna app mbalimbali, lakini kuna HCL kama ni kwa maana filamu yako kuonyeshwa kwenye ndege, kama imekizi vigezo inachukuliwa, lakini hizi media nyingine, kesho kutwa tu pia kuna media nyingine itatangaza namna ambavyo unaweza ukatuma proposal yako uweze kupata mkopo ambao utakwenda kutengeneza filamu yako iliyo bora. Kwa hiyo soko linazidi kukua na teknolojia inazidi kukua, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Asante. Kuna utofauti gani sasa kati ya, kwa sababu wasanii wengi saizi wamehamia kwenye series kama ulivyosema, na wengi wanaandaa series, na soko ukiachana tu na series, soko kubwa limeenda mtandaoni. Saizi tunategemea social network. Zamani tulikuwa tunategemea CD, lakini saizi tumekuja kwenye social network. Sasa nyie kama bodi ya filamu, hapo nakuja kwenye kofia yako, nyie kama bodi ya filamu mmejipangaje sasa kuhakikisha mnawashawishi wadhamini au wadau wale makampuni kwa ajili ya kutengeneza kama yalivyokuwa Steps na nini na nini, kwa ajili ya kununua kazi za wasanii au kuwatengenezea mfumo mpya wa kibiashara, kuwapa elimu kwamba saizi filamu zimehamia huko, nyewe wekezeni hivi?
Kimsingi, katibu mtendaji Dr. Kiago Kilonzo anajitahidi sana kufanya vikao na hizi kampuni ambazo zinapokea ama zinanunua kazi hizi, lakini pia kama unavyoona Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta huu mfuko wa utamaduni ambao pia wasanii wachache wananufaika na upatanaji wa mikopo ili waweze kutengeneza hizi filamu. Lakini tukija kwenye swali la msingi kwamba tunafanyaje sasa kama bodi ya filamu, ndio maana nikakwambia kwamba mimi nahusika na masuala ya mafunzo. Mafunzo haya sasa hivi tunaelekea kwenda kuwapa mafunzo wadau yanayohusiana na uandishi wa proposal, maandiko yanayohusiana na namna unawezaje kuomba hela. Yaani kwa mfano sasa hivi tukiangalia DSTV, Azam, Zuku na watu wengine ambao wanatoa pesa, wanakutaka upeleke proposal.
Yes.
Ile proposal wametoa vigezo. Kiangalia Azam juzi wametoa hivyo vigezo, wanakuambia lete proposal ambayo itakuwa na synopsis, itakuwa na logline, itakuwa na treatment, itakuwa na script yenyewe, itakuwa na character bible.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi vitu mdau wetu aliyopo Uyole, aliyopo Kyela, Tukuyu, sijui wapi, kila sehemu ambayo mdau huyu anapatikana kule, je, ana uwezo wa kutengeneza hii proposal ya kuweza kuomba pesa?
Aliyopo Kyela, Tukuyu, Mangila, Mwanza, Burudani,
Sasa bodi kama bodi tumeliona hili, tukasema kuna haja sasa ya kuandaa mafunzo maalum ya mwongozaji director, lakini pia na mwandishi wa miswada.
Ndio.
ili aweze namna ya kuandika hivi vitu. Kwa hiyo unaweza kusikia tu script ukaona kama kitu rahisi.
Yeah, ila hujui nini maana ya script.
Unaweza kusikia synopsis ukaona ni kitu rahisi, lakini ni vitu ambavyo vinataka kutumia knowledge, maarifa ili uweze kuviandika. Kwa hiyo tunaandaa sasa hivi wadau waje wafundishwe namna ya kuandika hivi vitu ili inapotokea hawa wadau wametangaza, iwe rahisi yeye kuandika kile kitu, aende akaombe, akipata pesa, kwa mfano akipata $10,000, $15,000, itamsaidia yeye kutengeneza kazi iliyo bora, lakini pia na maisha yake yanasogea.
Nako.
Kwa hiyo tunajitahidi.
Mnaanza lini sasa huo mchakato? Kwa sababu wasanii wana kimuemue. Msanii muigizaji nadhani unamjua, hata ukimletea kesho ni rahisi kulifuatilia.
Yeah. Mimi nadhani kwa sababu tulikuwa hapo awali tunafanya training za namna ya kushika kamera, cinematography, namna ya kuedit, namna ya kuandika miswada, namna ya kudirect. Lakini tumeweka pembeni. Hii walikuwa wanafundishwa wadau, waliweza kunufaika watu waliopo, wadau waliopo mkoa wa Mara, wadau wa mkoa wa Njombe, wadau wa mkoa wa Morogoro, wadau wa mkoa wa Dodoma.
Ambayo mlikuwa mnawafundisha wadau.
Umeona? Sasa hivi tukasema tusimfundishe kushika kamera. Inawezekana anajua kushika kamera, ni vitu vidogo vidogo tu. Sasa hivi aandike, yani hii proposal imsaidie apate pesa.
Aandike mwenyewe.
Akipata pesa maana yake anaweza akafanyaje? Kwa hiyo sasa hivi swali unaniuliza, inawezekana ikawa wadau wa Mbeya, kwa maana ya mkoa wa Mbeya, wakawa ndio wanufaika wa kwanza au wa pili kwenye haya mafunzo ambayo tunatarajia kufanyaje kuyapeleka. Kwa hiyo muda si mrefu tutatangaza kupitia chama cha kupitia kwanza ofisi ya mkoa, afisa ya utamaduni, lakini chama cha shirikisho la filamu, lakini na vyama vyake.
Waigizaji.
Kwa mfano kama hapa Mbeya, basi tutapata wale waandishi, tutapata waongozaji ambao tutakaa nao chini, watafundishwa namna ya kuandika hizi proposal. Kwa hiyo muda wowote kuanzia leo ama mwaka huu mkao wa kula kuweza kupata hiyo knowledge.
Hivi ni vitu tu ambavyo anakudokezea. Changamoto iliyopo ambayo inawakumba waigizaji wengi ni ofisi zenu kubaki Dar es Salaam na kuto kusambaa mikoani. Kwa huduma yenu inawafikia watu wa Dar es Salaam, na huku chini sasa mikoani kama kusini, kaskazini, wapi kunachelewa. Kwa hiyo watu ndio maana wanaamua kutoka huku mikoani kuwafata walipo. Sasa mmejipangaje ili kuwafikia hawa?
Asante kwa swali zuri. Nadhani kwa sasa hivi tunapokea maoni. Kuna mfumo ambao unaunganisha taasisi zote zilizopo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana BASATA, COSOTA, Bodi ya Filamu, kwamba unaingia kwenye mfumo unajisajili. Lakini changamoto ama maoni tuliyopata kwa wadau kwamba kuna wengine hawajui kutumia teknoloji hizi, lakini unaweza kukuta bando ni changamoto, sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba ku access ule mfumo kwake imekuwa changamoto. Kwa hiyo haya maoni tuliyopokea ambayo Dr. Kilonzo kayapokea moja kwa moja kwamba sasa hivi tunakwenda kutengeneza link ya moja kwa moja na ofisi ya utamaduni kuanzia mkoa kushuka na halmashauri. Wale wanapokea kwamba wewe una changamoto yoyote, unataka kusajili kazi yako, unataka kupata kitambulisho, unataka kazi yako ihakikiwe, tunakwenda kutengeneza linki nzuri na ofisi ya utamaduni ambayo zipo mikoani, ili iwe rahisi mdau kutoka sehemu yoyote aje kwa ofisi ya utamaduni aweze kupata huduma ambayo anastahili.
Ofisi za mikoa tofauti.
Ikiwa ni ngumu, basi afisa utamaduni atatuwasiliana na sisi, then tutampa ushirikiano kwamba kwa anafanya A, B, C, D ili aweze kunufaika. Sababu hayo maoni tumeyapokea kwa asilimia kubwa na wadau wengi kweli wanapata hiyo changamoto. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi kwenda kuilinki na maafisa wa utamaduni moja kwa moja, na nafikiri mambo yote yatakwenda kuwa sawa.
Kitaaluma wewe ni director.
Sio director tu, vitu vingi.
Yaani nimeona nikutajie hiyo category kwa sababu ndo watu ambao mnapewa lawama nyingi.
Sawa, nimepokea kitaaluma kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Filamu nyingi zinazoonyeshwa kwenye vitu tofauti tofauti vya habari, yani vyombo tofauti tofauti vya habari, ni filamu ambazo aidha za malijendi waliopita, kama sio malijendi waliopita basi ni watu ambao wana cheni. Tunamuongeleaje sasa yule mtu wa Manyara ambaye amefanya kazi yake bora kama director? Ukiangalia unasema hii ni kazi bora, ila pale ilipo iliyoingia sio sahihi. Sasa unamwambiaje wewe ambaye ni director kitaalamu sasa, ili umfundishe huyu ambaye yuko mikoani, wilayani, aandae filamu ambayo inatakiwa iingie kwenye chaneli yoyote bila maelezo yoyote, atumie vifaa gani? Kama sio vifaa basi vitu gani azingatie?
Swali zuri. Umeniambia mimi ni director, ni kweli. Wakati nasoma kwanza nilikuwa napenda kukaa mbele ya kamera, kuigiza. Igiza kwa muda mrefu japo sikuonekana. Lakini nilipoenda shule nikachagua kuwa mwandishi wa miswada lakini na mwongozaji pia. Swali zuri. Tuna waongozaji wengi, madirekta wengi, lakini madirekta wengi tulionao ni wa action and cut. Stand by, action and cut. Yaani director hajui majukumu ya mwongozaji.
Hana elimu ya
Unapokuwa ukijiita wewe director, unapojiita wewe muongozaji wa filamu, unatakiwa uwe na maarifa ya namna ya kuwa mwongozaji. Moja, kwa sababu filamu ama drama yote ikiharibika, hatumlaumu producer, tunamlaumu director. Kwa hiyo moja, unatakiwa kwanza uwe na uwezo wa kufanya uchambuzi wa muswada wako. Yaani wewe umepokea muswada, imeandikwa script, uwe na uwezo wa kuichambua kwamba huu muswada kwanza dhamira yake kuu ni nini?
Ndio. Ndio.
Sawa, dhamira kuu hapa labda ni rushwa, si umeelewa? Dhamira labda ndogo ndogo ni nini? Ndogo ndogo labda kuna mapenzi, kuna nini, kuna sijui fitina hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaziunganishaje hizi dhamira ndogo ndogo kwenda kuipeleka kwenye dhamira kubwa? Kwa lazima ujue kufanya analysis, kujua dhamira yako ya story yako ya muswada wako ni kitu gani. Lakini lazima ujue filamu yangu hii ina mazingira gani, sawa?
Yes.
Context setting zile kwa kabla hujaanza kujenga location, unaichambua story, script.
Hapo ndo unaanza. Yaani hapo tunaichambua story sasa. Tumeanza kwanza na mswada, tunakuja script yenyewe.
Ndo muswada ni Kiswahili, script ni Kiingereza.
Hapo ni mswada ni Kiswahili, script ni Kiingereza. Tuko na mtaalamu, kwa hiyo hakikisha unaelewa kila hatua.
Naam.
Twende kwenye.
Kwa hiyo sasa unapokuwa unachambua, watakuwa ujue filamu hii ni ya mjini au ni ya kijijini, ili uweze kutafuta mazingira yanayoendana na stori yako ama na hadithi yako au na muswada wako.
Ndio.
Kwa ukishajua kwamba hii inatakiwa mazingira ambayo kama hivi ya baa ambayo kutakuwa, kwa lazima ujue baa kunakuwaje.
Ndio. Yeah.
Kwa unatengeneza mazingira ya baa jinsi yalivyo, sawa bwana. Lakini kama filamu hii ni ya kijijini, kijijini watu wanavaaje? Usije kijijini ukampeleka mtu kavaa labda mfano kavaa si nguo za mjini, zinakuwa hazileti uhalisia.
Za mjini kavaa full jeans.
Umempeleka msichana ana kope hivyo kijijini, mazingira ya kijijini kabisa, kope zimesimama hivi, makucha yako hivi, sijui nini, labda wengine eleni, wengine vipindi kwenye nani, labda ni asili, makucha ya bandia, yaani ana kalikiti kichwani, alafu unasema kwa hiyo ile uhalisia unakuwa haupo.
Ana kope, ana eledi kwenye kifua, labda makucha yale ya bandia,
Kwa lazima ujue,
kwamba mpeleka wiki kijijini.
je, hii story yangu ni ya kijijini, mtu wa kijijini anakuwaje, mazingira yake yakoje? Lakini lazima ujue waigizaji wako, nataka waigizaji wa aina gani, characters, main character atakuwaje na supporting character.
Characters.
Kuna lugha fulani ya kitaalamu tunasema protagonist atakuwaje, antagonist atakuwaje. Protagonist ni steering wa picha, antagonist ni yule adui ambaye anasababisha huyu protagonist, huyu steering anataka kumuoa msichana, yaani anataka kumuoa mtoto wa rais.
Ndio, steering wa picha. Ndio. Okay.
Huyu anasema hauwezi kumuoa.
Mtoto wa rais.
Je, hizi changamoto gani anapitia? Si umeelewa? Hapo sasa ndio tunaita protagonist na antagonist.
Yeah.
Alafu na supporting character ni hao wahusika wengine wanaosababisha filamu yetu ifanyaje, iweze kusogea.
Wengine hao. Yeah.
Kwa hiyo lazima pia ujue wahusika wako, lakini sio wahusika tu, ujue costume, nguo za aina gani wanavaa,
Ndio wanatakiwa wavae.
props za aina gani, yani hivi vifaa vinavyo glasi sijui nini.
Yeah.
Je, huyu yuko mjini anavaa saa ya aina gani, hivyo
Gari anatembea design gani?
gari aina gani?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa ufanye analysis, uchambuzi wa muswada wako kabla ya kwenda kushuti ile filamu. Sasa hapa ndipo waongozaji wanapokosea. Mtu anaamua kusema nenda kushuti sasa, hii itakuwa ni ya mjini, wewe utavaa hivyo hivyo. Ah ah, lazima uwe ni uwe maskini tu, lakini lazima utakuwa uwe huyu ni mtu wa mavazi na bana, hayo mavazi kwa sini hii yanapendeza, ule msuko unapendeza, ye ndevu zenyewe safi, lakini unakuta kwamba mtu anakwenda hamna yani costume zozote zile anavaa, tutachiti.
Yeah. Yeah. Anamwambia tu tutachiti.
Umeelewa? Hilo inaleta changamoto sana. Inaweza filamu ambayo haina ubora, anakuwa analalamika hakuna soko. Kwa hiyo ili uwe mwongozaji mzuri, ufanye kazi iliyo bora, ni lazima uweze kuwa na uwezo wa kuchambua Ule muswada wako vizuri, kuweza kufahamu vitu vyote vinavyohitajika.
Hiyo yote kazi ya director.
Hiyo ni kazi ya director, brother.
Yaani lazima achambue hivyo vitu vyote.
Achambue vitu vyote hivyo aweze kuvijua.
Okay.
Sasa tukitoka hapo tunakwenda sasa, je, mmefanya rehearsal? Yaani unakwenda kushoot, kabla kwenda kushoot ule mswada kwamba mimi nimevaa script yangu vizuri.
Ya ule mswada.
Kwa sababu unakwenda kuangalia anavyoigiza, anaigizaje? Maana kuna aina mbili za uigizaji, kuna wa jukwani na wa kwenye screen. Screen tuna relax, kamera itakufuata, kuna vitu vya sauti, lakini kwa stejini tunatumia nguvu.
Yes. Utafanya chochote unachokula wewe.
Kwa hiyo hapa, je, anafanya movement sahihi? Anafanya hivi? Kwa hiyo wewe director utakuwa ukijua hivyo vitu. Sawa bwana. Tone variation, sauti inaenda juu na kushuka. Sio mtu anaongea tu anakwenda kutokana na pace ya sauti. Kwa vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa muongozaji, hivyo vitu utakuwa uvijue ili utengeneze kazi iliyo bora.
Ndio.
Ni lazima wewe mwenyewe, wewe kama director. Unajua sio kama mpira wa miguu. Mpira wa miguu unaweza kuwa kocha ukawa umesoma tu kawaida, lakini uigizaji, director lazima ujue kuigiza. Kuna muda mwigizaji wako hafiki unavyotaka, muoneshe.
Yes. Inabidi muonyeshe.
Sasa wewe hujui kuigiza, yaani director
Yaani inabidi unamwambia inabidi ulie hivi.
ulie hivi muoneshe.
Mbona mimi nalia? Lia.
Sasa wewe mwenyewe huwezi kuigiza, huwezi. Sawa bwana, hapo atakuwa umpokee mkeo amekusaliti au mtoto wako haendi shule, mpokee kwa sauti hii ya baba, wewe hujui.
Kwa yote hapo kwamba director inatakiwa, kama wewe ni director na unapenda kazi ya udirector, jifunze sana.
Yaani tena jifunze zaidi, kwa sababu yeye ndo star wa ile movie. Yaani yeye akifeli ndo na nini imefeli.
Amefeli mazima.
Huwezi kumlaumu mwigizaji, mbona kabisa chini ya kiwango mwigizaji, mbona mavazi hayaeleweki, mbona wewe muongozaji uliona. Sasa waongozaji wengi hicho kitu hawajui, yeye anakuwa hivyo.
Kuna changamoto tunayo wanayokumbana nayo hawa waongozaji, ana play pati 6 au pati 4 kwenye filamu moja. Unakuta Ali Makata ni director, Ali Makata costume, Ali Makata location manager, Ali Makata ni nani tuseme, right.
Sawa.
Ali Makata alisaidia boom, yeye ndio pia production manager.
Yeye ndo pia production manager.
Hiyo ikoje? Au nyuma ya production kunahitajika watu wangapi ambao team ile crew production kwa kawaida, sio wote, kwa kawaida watu ambao wana uwezo wa kufanya na wakaelewana.
Kuu. Unajua tunazungumza katika sehemu zote. Kuna umaskini, yani unatengeneza kazi kwa kimaskini na una hela.
Tunaongelea kwa sisi walala hoi.
Tunaongelea sasa walala hoi. Moja, ni bora upate rafiki mzuri atakaye kuuliza brother, umekula? Mimi sijakula, kuliko kupata rafiki ambaye hata kukuuliza tu kwamba umekula ama hujala haulizi. Nikimaanisha nini?
Yeah.
Tunaweza tukawa tuko hapa Mbeya, lakini ukawa una watu ambao wanakusupport.
Yes.
Sawa, mimi wewe si muongozaji, lakini kuna watu wanakusupport kwamba unaweza ukapa majukumu. Bwana wewe utakuwa mtu wa location. Si umeelewa?
Yes.
Bwana wewe utakuwa mtu wa costume.
Wewe utashika boom.
Wewe utashika boom.
Wewe utakuwa mtu wa right.
Si umeelewa? Hawa hawahitaji, yani kuna muda wanahitaji hela, lakini kwa sababu unajitafuta, unahitaji zaidi moyo wa ukarimu, yani kuishi na hawa watu ili uweze kufanya nao kazi vizuri. Sasa ile inayokuja, mimi ndio director, mimi ndio mshika kamera, mimi ndio boom, mimi ndio nini, ile inakuja, kuna anayefanikiwa, kuna asiyofanikiwa. Anayefanikiwa ni kwamba anatamani kufanya hili jambo, lakini nikikwambia brother twende, wewe unaniambia bwana mimi sina nauli, afu ukiangalia mimi najitafuta, hata huyu ngoja tu nikafanye mwenyewe.
Ngoja ngoja boom nitasimamia.
Kwa mfano Marehemu Stephen Kanumba, yeye alikuwa ni muongozaji lakini pia ni mwigizaji. Kuna muda anakuwa main character kwa sababu alikuwa anajua nini anafanya.
Tunakuja sasa kwa mtu ambaye anaandika story. Story nyingi mwisho wake ni mbaya, sio series, sio feature film. Saizi watu wanaamini short film kwa sababu wanaamini mwisho wake ni mzuri. Hilo wewe unaliongeleaje?
Issue sio short film, sio feature film, sio series. Yaani kama mwisho mbaya ni mwisho mbaya tu.
Mwisho mbaya tu wewe.
Kwa nini unajua? Ndio hapo tunaposema unatengenezaje story yako. Yaani story ina sehemu kuu tatu. Unapokuwa unaandika story, unapokuwa unatengeneza ile story yako, iko imekaa pembe tatu hivi.
Yeah.
Sawa? Yaani hapo unapoanza tunasema ni mwanzo.
Hapa ndio pale story inapoanza patamu.
Ndo patamu.
Sawa, una introduce character wako na watu wengine, lakini inavyopanda hii, umeona inavyoenda hivi hapa beginning, hapa tunaanza, hapa tunaita climax.
Tunaanza
Sawa, hapo huku ndio explosion, yani huku tunamaliza story yetu.
kati,
Kwa hiyo inatakiwa iende, kwa story iende hivi, ishuke hivi.
mwanzo, kati na mwisho,
Sasa changamoto inayokuja ni kwamba pale kwenye kulibuni lile wazo kwamba hii story inahusu nini.
stori ambayo mtu anafikiria nini kitatokea mbele.
Kwa hiyo ni namna ya uandishi, haijalishi ni series ama ni tamthilia au ni short film, unaandikaje wazo atakuwa liwe na mwanzo, kati na mwisho. Sasa namna ya kubuild ile story ndio huwa ni changamoto.
Mtazamaji wa Jumba la Sinema, niko na mtaalamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, Bwana Ali Makata, mtaalamu haswa. Nadhani kuna vitu anajitahidi kukufundisha kwa mifano ambayo ina uhalisia ndani yake. Kwa hiyo wewe kama muigizaji unapokosa vitu kama hivi unafeli sana. Hiki kitu tu au hii interview ambayo unaitazama hapa, una uwezo wa kuelewa na ukajifunza kuliko aliyepo darasani. Mimi nakupa bure tu ili uendelee kuenjoy na kujua filamu ni nini na kujua maisha ya waigizaji ndani ya filamu na nje ya filamu. Kakali, tunaelekea mwishoni mwishoni. Bodi ya filamu sasa, mna mipango gani kuelekea huu msimu mpya? Tuliziona tuzo zilizofanyika Dar es Salaam, tunaamini tena zitakuja tena, utatuambia lini ili watu waendelee kufanya na ili watu waendelee kufanya kazi zao na vitu gani vitazingatiwa kwenye hizi tuzo ambazo zitafanyika sasa
Unajua kila mwaka unapopinduka ama kila tamasha la tuzo unalozifanya, mara nyingi tunaangalia namna ambavyo tunapokea maoni mbalimbali ya wadau kwamba jamani zawadi, jamani tunatoka mbali, jamani hivi. Na uzuri wa Dr. Kiago Kilonzo, katibu mtendaji, ni msikivu, anasikiliza alafu anayafanyia kazi.
kabisa.
Mimi naamini mwaka huu 2024 tuzo hizi hatujui zitafanyika wapi. Sawa, hatujui kiwanja gani tutakifanya, lakini kama tunavyosema kwamba zitakuwepo na tunaendelea kutafuta wafadhili, wadhamini mbalimbali ili kuboresha tuweze kupata kitu kilicho bora.
Bado hatujatafuta kiwanja kama UEFA hivi.
Atakayeshinda basi aweze kuondoka na kitu kizuri.
Tudokeze vigezo tu kidogo pale
Vigezo vya utengenezaji wa filamu.
filamu, yani ni vitu gani ambavyo mtaviangalia? Yani msanii hata kama amefanya filamu inatakiwa aambatane na nini ili siku hiyo mnapokuja awage navyo tayari.
Okay, yani unajua unapokuwa umetengeneza filamu yako, hakikisha kwamba kwanza una filamu yako ambayo ipo ndani ya flash au external ambayo uko nayo, lakini utengeneze kazi iliyo bora.
Ndio
Lakini pia zile kazi zinatakiwa ziwe zimesajiliwa, tujue ni ya kwako.
imesajiliwa,
Unajua ukachukua kazi ya mtu mwingine ukasema ni ya kwako. Kazi hii ni ya kwako, umeisajili, umesajili COSOTA, umesajili bodi ya filamu, ili hata ukishinda isiwe vurugu vurugu.
imesajiliwa wapi na wapi na wapi? Ndio, ndio,
Kwa mfano nikutoe mfano ile 2021 hapa uliona ilitokea hivyo, mtu kashinda tuzo lakini kumbe amefanya kirafiki.
niliona
Lakini huyu wakati wanapokea yeye hakuwepo, akamwambia mwenzake bwana wewe andika ile kile inayotajwa la mwenzake, kile inayotajwa la mwenzake. Sasa kwenye muda hii ni ya kwangu, mbona mimi sitaji?
ndio, yeah.
Mbona kumbe kwenye fomu mtu ameandika jina la kwake. Kwa hiyo lazima uzingatie mtayarishaji
Ile nadhani ilikuwa issue ya director Ben Loy
na John Kokoro ya, lakini mwisho wa siku tuliyasolve, kila mtu akapata cha kwake, maisha yakaendelea, wanafanya kazi, maisha mengine yanaendelea.
John Kokoro ya yeah. Wako pamoja.
Kwa hiyo ni lazima pia ujue kabisa kazini ya kwangu uisajili, hata ukija kujaza zile fomu iwe rahisi. Kwa hiyo nitakuwa uhakikisha kwamba hiyo kazi ni ya kwako, umeisajili na kazi ina viwango vizuri, kwa maana sauti inasikika vizuri, picha imepigwa vizuri, story, waigizaji wameigiza kwa kiwango kikubwa. Basi mimi naamini kabisa kama umefanya kazi iliyo bora, iwe ni kwa bajeti kubwa au bajeti ndogo, uzuri Mbeya mmejaliwa mazingira mazuri, mandhari yenye kuvutia, na ndio maana hata ile kipindi kile janga haikuwa
Jumba kuna janga Jungwa janga
janga nazungumzia, haikuwa na bajeti kubwa, lakini ilikuwa kwenye mazingira ambayo watu maji sio imefanyaje, kale story nzuri tu. Kwa hiyo sio lazima utengeneze story ya magorofani, magari makubwa. Unatengeneza story ambayo ya wakulima tu wanagombana, wakulima, story tu ya wakulima labda na wafugaji wamegombana, kuna kisa kidogo tu, labda akawa ni mtoto ataka kumuoa kutoka familia ile kwa familia hii, mna bishara bishara pale, ikawa ni nzuri kauza.
Kidogo kitatokea.
Kwa hiyo mimi nadhani wakitengeneza kazi iliyo bora, wakifuata masharti, vigezo, bila shaka watafanya vizuri na watakuwa ni mmoja ya washindi.
Kitu cha kwanza ambacho inatakiwa kukizingatia pale unapopeleka filamu yako katika tuzo za Bodi ya Filamu Tanzania. Kitu cha kwanza, huo umesajiliwa COSOTA, lakini kitu cha pili, huo umesajiliwa Bodi ya Filamu. Nadhani Bodi ya Filamu kujisajili ni kiasi gani?
Kwanza unatakiwa ulete muswada, script ambayo ni shilingi 50,000.
Ndio, script. Ndio.
Sawa, tunaifanyia analysis tunakupa. Alafu ukishaenda kushuti, ukitengeneza filamu yako ukiileta, utahesabia dakika.
Baada
Tamthilia ikiwa ni kama ni tamthilia ni shilingi 500 kwa dakika moja.
Kwa dakika moja.
Kama ni feature film, filamu nzima ile ya dakika 60, basi ni dakika moja shilingi 1000.
Kwa hiyo kama ina dakika 45 ni 45,000.
45, yeah.
Kama ni series ina dakika zaidi ya 100 na kitu, ni wewe tu hapo unapiga hesabu. Kuna watu wengine tayari washafanya filamu, ndio mfumo wa mikoani. Unakuta ameisha shoot hajasajili.
Hajasajili.
Kwa hiyo anachokifanya analeta script pamoja na kazi yake. Inawezekana.
Akileta script kwa kazi yake akiwa amefanya kazi hapo hajafanya
Analeta 95,000.
yani ametengeneza kazi lakini hakuleta before.
Hakuleta na script.
Kwa hiyo kaja na filamu yake na script yake. Sasa pale huwa kuna fine.
Unafanya
Fine pale sasa hivi tumewalegezea legezea kidogo sasa hivi, lakini
Kwa hiyo inamaanisha kama hajafanya analeta,
ataleta filamu yake, ataleta muswada, lakini atalipa fine shilingi 50,000.
ataleta,
Kwa hiyo badala ya 50,000 atalipa 100,000.
atalipa 100,000. Aha, yani kwamba yako kabla ya kwenda.
Kwa hiyo beta ukaleta script yako ukapewa kibali, kwa sababu kupewa kibali kuna faida ifuatayo. Kwanza tunakusaidia kufanya analysis ya kazi yako. Na kutoa mfano, kuna filamu moja ilitengenezwa wakasema miaka 2 iliyopita, lakini nyuma shot ya nyuma kwenye ofisi background ilikuwa inaonyesha picha ya hayati John Pombe Magufuli, yani ndio rais wa kipindi hicho, alafu unatuambia miaka 20 iliyopita.
20 iliyopita.
Je, miaka hiyo alikuwa rais ni nani? Umeelewa? Kwa hiyo hizo changamoto ndogo ndogo unaweza kuonekana Bongo Movie anaweza filamu ambazo hazina ubora.
Kwa hapo kwamba kitu cha kwanza mswada, cha pili unaruhusiwa kwenda kuingia location.
Yeah.
Mimi naamini ametuelewesha, na kama hujaelewa linapokuja kutokea baadaye ndio unakuja kuona kuna tatizo. Sisi waigizaji tuna changamoto moja tu, tunasubiri tufanye tuone nini kinatokea. Kwa hiyo na tunapofanya kikitokea tunaleta lawama tena. Kwa hiyo mimi nakushauri pita njia sahihi. Kama una project, onana na viongozi, peleka script yako pale ikaguliwe, baadaye utapeleka filamu yako itakaguliwa. Kiongozi, hatua ya mwisho mwisho, kuna tuzo zitafanyika Mbeya tarehe 23, zimefanyika, tufanye kama zitafanyika na zimefanyika. Unaziongeleaje wewe kama kiongozi wa taifa?
Unajua tuzo, kuwepo kwa tuzo iwe ndani ya Tanzania, mikoani au nchi mbalimbali, lengo lake ni kumfanya producer, kumfanya director, kumfanya mwigizaji aongeze hamasa. Ile ni hamasa, yaani kwamba kumbe mimi nimekuwa nominated kwenye filamu hii, kumbe nikifanya hivi naweza nikawa mkubwa zaidi, kumbe watu wana appreciate kazi yangu, kumbe mimi najua. Ile lengo ni kufanya hamasa, wewe uzidi kufanya kazi zilizo bora na nyingi zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na bodi ya filamu imeweka hiyo wazi kwamba watu mikoa, shirikisho na vyama vyake kama na uwezo wa kufanya kitu wafanye, sababu ni kitu kizuri, kinaongeza hamasa, lakini pia wadau wanazidi, unazidi kuitambulisha mkoa wako na wadau wengine wanakutambua kitu unachokifanya, kwa sababu sanaa ni ajira.
Kabisa.
Sawa, series moja inaajiri watu zaidi ya 100, filamu inaajiri zaidi ya watu 30. Kwa mkipata hii kidogo, mkigawana, maisha yanasogea. Kwa hiyo hii tunaweza kusema pongezi sana kwa mkoa wa Mbeya kwa kufanya kitu kikubwa kama hiki, lakini pia naamini kabisa kimekwenda vizuri, si umeelewa bana?
Yes.
Lakini wadau wamejitokeza wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatoa hamasa zaidi kwa ndani ya tasnia yetu ya filamu.
Ni kitu ambacho kinatoa hamasa zaidi ndani ya tasnia ya filamu katika mkoa wa Mbeya. Tulikuwa tunaziongelea tuzo za Mbeya TDFA Festival Award ambazo tutaangalia ni nani ameshinda, nani ameshindwa, na watakaoshindwa tutakutana nao na watakaoshinda pia tutakutana naye. Mimi nilikuwa na mtaalamu wa mafunzo kutoka ndani ya Bodi ya Filamu Tanzania. Tumepiga naye sana stori nyingi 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 sana. Labda kama una la kumalizia.
Sina la kumalizia, ila niseme tu kwamba wadau, sanaa inalipa, lakini pia tuzidi kujifunza zaidi.
Inapotokea fursa za kujifunza, basi tujitokeze tupate maarifa ili tuweze kuomba pesa sehemu mbalimbali, kwa sababu Afrika na duniani wanatoa sana hizi pesa, hizi balozi zinatoa sana hizi pesa, ila kwa sababu sisi ni wavivu wa kujifunza na kuandika, unakuta kwamba ukiambiwa tu andika synopsis, logline, treatment, zip, character bible hatujui. Na ndio maana sabodi tunakuja na hizi training, wadau waweze kupata haya mafunzo, waweze kunufaika nayo. Kwa wajiandae.
Mimi naitwa Kindingo Master, ni paka mwenye malengo ambaye simli panya mwenye mimba. Endelea kufuatilia Jumba la Sinema. Chao.